Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Tunaendeleza durus zetu ambazo zinafungamana na dhikrullahi azza wa jal, kumtaja Allah azza wa jal. Naam, je, unataka kukua na mizani ambayo kwamba ni nzito kesho siku ya Kiyama mbele ya Allah azza wa jal? Basi kuna tasbih ambayo kwamba endapo utakuwa ni mwenye kuisema itakuwa ni sababu ya wewe kupata makubwa mbele ya Allah azza wa jal katika mizani yako, itakuwa ni nzito. At-tasbihatu alwahida khairun min ad-dunya wama fiha. Tasbih moja peke yake inakuwa ni bora zaidi kuliko dunia na vilivyomo. Tasbih moja peke yake inakuwa ni bora zaidi ya dunia na vilivyomo. Lianna dunya wama fiha tadhhab wa tazul, kwa sababu dunia na vilivyomo itaondoka na itakwisha. Watasbih na kumtaja Allah azza wa jalla itabakia na wewe mpaka siku ya Kiyama. Naam, tasbihi yenyewe ambayo kwamba inakuwa ni bora zaidi ya dunia na vilivyomo, ukiwa ni mwenye kusema hii, basi fahamu mfanya jambo kubwa sana. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ukisema maneno haya ufahamu kwamba umefanya jambo ambalo kwamba ni nzito zaidi, na tasbihi ni moja tu, lakini itakuwa ni nzito zaidi na itakusaidia mbele ya Allah azza wa jalla. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ukipata fursa kama unaweza kusema 10 ama 20 ama hata 100 ama zaidi, utakuwa umejiandalia makubwa mbele ya Allah azza wa jalla, siku ambayo kwamba haitamfaa mtu mali wala watoto wake. Narudia tena, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Inshallah tuziweke katika amali zetu za kila siku na tutazikuta mbele ya Allah azza wa jalla kesho siku ya Kiyama. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.